Hata katika mifano yake Yesu alisema mengi juu ya pesa, kwa sababu uchoyo ni mzizi wa mabaya yote. Watu wengi hawatasikia alichosema Yesu juu yake. Ukweli haufurahishi, ni rahisi kukosa, haswa katika mifano. Nitaangalia mifano miwili katika video hii kuonyesha jinsi watu wanaendelea kukosa ukweli. Mungu alijua hii itatokea na alitumia kuficha ukweli kutoka kwa watu wengine. Hadithi moja ni juu ya mhasibu wa tajiri. Alikuwa hajafanya kazi nzuri na pesa za bosi wake. Yeye husikia kwamba atafukuzwa kazi. Njia bora ya kupata kazi mpya ni kutumia kazi yake kufanya urafiki na watu ambao wanadai deni ya bosi wake. Moja kwa moja anaongea na watu hawa. Yeye hubadilisha deni yao na nusu. Huo ni uaminifu, na bado Yesu anampongeza. Yesu anasema kwamba watu katika ulimwengu wa pesa ni nadhifu na pesa kuliko watu wa dini walio na vitu vya kiroho. Hii husababisha maswali mawili. Ya kwanza ni, je, mhasibu alikuwa gani zuri? Na kisha tunapaswa kujifunza nini kutoka kwa hii? Kabla sijajibu, nitaangalia hadithi nyingine juu ya pesa. Huyu anaonekana kusema kile watu wanataka kusikia. Mtu tajiri huenda nchi nyingine, anaacha pesa na wafanyikazi watatu, anawauliza watumie kuongeza utajiri wake. Wakati anarudi, anajifunza kwamba wawili wao walizidisha mara mbili ya kile aliwapa, lakini mfanyakazi mmoja alizika pesa hizo ili iwe salama. Hakuwa na kitu cha ziada, aliadhibiwa kwa kuogopa. Unaweza kujifunza zaidi juu ya mfano huo katika video kwenye kituo hiki kinachoitwa The Kanuni ya Reno. Inafundisha somo la kiroho kutoka kwa mfano huo, lakini kwa sasa nitasema tu kwamba imetajwa vibaya. Watu wanasema kwamba Mungu anataka tufanye pesa nyingi. Wanasema kwamba Yesu anataka tujifunze, tufanye kazi, tupange na tuweke pesa ili tuweze kupata pesa nyingi. Kadiri unavyofanya ndivyo Mungu atakavyokubariki. Kwa hiyo ni kile kinachotokea katika mfano. Vijana wawili wazuri hutengeneza pesa, mtu mbaya haitoi pesa na anadhibiwa. Watu wengine wanasema inaonyesha kuwa Mungu aliweka sisi hapa kupata pesa na pesa ndiyo njia ya furaha. Ikiwa wangesikiliza yale ambayo Yesu alisema kweli, wangeona jinsi hiyo ilivyo mbaya. Lakini watu wachache wanajua kile Yesu alifundisha. Wanaamini kwa urahisi anataka atupate pesa, wakati bado tunakuwa watu wazuri kwa kweli. Lakini ukiangalia mfano mwingine, ule kuhusu mhasibu asiye mwaminifu, na ikiwa unafikiria Mungu anataka tufanye vitu ambavyo vinatokea kwa mifano, basi lazima iwe sawa kuwaibia watu, na Mungu atakuwa na furaha na hiyo. Kisheria au haramu hafanyi tofauti yoyote.
Huyu jamaa aliyekuibia bosi wake, kumbuka, alitumia kazi yake kufuta deni kwa siri. Alikuwa akinunua urafiki kutoka kwa watu, akitumaini kuwa wangemsaidia atakapokosa kazi. Kumbuka, Yesu alisema mwizi huyu alikuwa na busara, na Yesu anasema, tumia pesa kufanya marafiki. Ikiwa unajua kile Yesu alifundisha, kosa ni wazi. Yesu sio juu ya kupata pesa, haswa ikiwa utakosa kulifanya, na ikiwa tunayo pesa, haipaswi kutumiwa kununua marafiki. Upinzani hutokana na kutoelewa ni mfano gani. Picha hazitufundishi kutenda kama watu kwenye hadithi. Yesu alisimulia hadithi kuhusu kile watu hufanya katika ulimwengu wa ubinafsi ambao wanaishi. Ni juu ya kazi, pesa na biashara. Yesu alitumia vitu hivyo kufundisha masomo ya kiroho. Masomo ya kiroho. Kumbuka, hadithi hizo zilikuwa ishara kwa kitu cha kiroho. Mbili za kiroho na za kiroho hazifanani. Kwa hivyo, mtu tajiri anayeenda ni Yesu. Yeye huacha kila mmoja wetu na kitu, lakini sio pesa. Anatuacha na kitu ambacho anataka tutumie kwa njia maalum. Jina la sarafu ni sawa na uwezo maalum. Kwa hivyo watu wengine wanafikiria ni juu ya uwezo wa kibinadamu, uwezo wa kucheza mpira wa kikapu au kwa blanketi, lakini hazina halisi ambayo sisi sote tunayo sio pesa au uwezo maalum wa kibinadamu. Kile Mungu amempa kila mmoja wetu ni uzima. Wengine wataishi maisha marefu na wengine watakufa wakiwa wachanga, lakini kwa muda mrefu au mfupi ni kile tunachofanya na maisha yetu ambayo Mungu atatuhukumu. Wekeza maisha yako, sio kwa kupata pesa, bali katika kujenga ufalme wa Mungu wa upendo. Kwa kipimo ambacho tunaumba ufalme wake, atatulipa atakaporudi. Hiyo ni mfano wa pesa. Lakini vipi kuhusu hasibu mwaminifu? Sio juu ya kujifunza kuwa mitego bora, lakini nadhani ni juu ya kupanga mapema kwa wakati tunapokufa. Kazi ya mfanyikazi ilikuwa ya muda mfupi. Ilikuwa inafika mwisho. Alihitaji kupanga mahitaji yake ya baadaye. Kazi yake kwa sasa haitoshi. Alihitaji kitu cha kudumu zaidi. Kiroho, tunahitaji kufanya hivyo pia. Pesa zetu zote hazimaanishi chochote. Sekunde moja baada ya mioyo yetu kusimama, tunahitaji suluhisho la milele. Sasa, angalia safu hii moja. Fanya marafiki kwa kutumia pesa ya dhambi. Kwa hivyo wanaweza kukupa nyumba ya milele. Hasibu alikuwa akitafuta marafiki wapi? Na kwa nini alipendezwa na watu hao? Hii ndio watu wengi wanakosa. Wanatumia maisha yao kununua nguvu na ushawishi.
Wananunua marafiki ambao wanafikiria watasaidia wakati inahitajika, lakini marafiki kila mahali hutushindwa. Yesu alijua mfanyikazi huyu anahitaji rafiki. Alihitaji mtu ambaye angempa nyumba ya milele. Ikiwa angepata rafiki kama huyo, angeweza kuchoma madaraja yake nyuma yake, acha wengine kupiga kelele juu ya deni lake kwa bosi wake mwingine. Alikuwa na mwalimu mpya wa kufikiria, mwalimu wa milele. Alichokuwa akihitaji ilikuwa ujenzi wa ufalme wa milele wa mbingu. Kazi ya kufanya kazi kwa Mungu, lakini bado kuna shida moja. Hadithi inazungumza juu ya marafiki wengi. Haisemi Mungu humpa nyumba ya milele. Tunadhani rafiki mmoja tu ndiye anayeweza kufanya hivyo, lakini sikiliza aya hii imeandikwa katika Luka 12:33: wauza kile ulicho nacho na upe masikini, pata magunia ambayo hayatakiwi, hazina mbinguni, wape maskini. Maskini ni watu wengi tofauti. Katika mahubiri ya mlimani, ni watu ambaye Yesu alimpa ufalme wake. Maskini hawawezi kutoa uzima wa milele, lakini wanayo rafiki ambaye anaweza. Yesu alifanya nyumba ya milele kwa maskini, watakuwa hapo wakitusubiri. Yesu alisema, unaposaidia ndugu zangu, unanisaidia. Watatupokea katika nyumba ya milele ya Mungu, watashiriki mbinguni na sisi. Tunachofanya na pesa ya dhambi inasema tutaka wapi milele. Pesa yenye dhambi sio utajiri wa kweli ambao Mungu hutoa. Haiwezi kutosheleza mahitaji ya moyo. Utajiri wa kweli ni kwa wale ambao huacha mali bandia. Sasa tutasoma tena aya hiyo. Angalia ikiwa ni wazi sasa. Fanya marafiki na pesa za dhambi. Kwa maneno mengine, fanya watu masikini marafiki wako kwa kuwasaidia. Kwa hivyo utakapokufa, masikini watakupokea katika nyumba ya milele. Masikini watukaribisha mbinguni. Yesu aliunda ufalme na anaamua ni nani anayeingia ndani. Alichagua kuwapa maskini ufalme huu wa milele. Je, unataka kuwa mmoja wao? Nilisema ningeambia ni kwa nini Yesu aliwaambia mfano wake jinsi alivyofanya. Aliwaambia wanafunzi wake kwamba alifanya hivyo kuficha baadhi ya kile alikuwa anasema. Watu wengine wenye nguvu sana hawajawahi kuona kile Yesu alifundisha. Hazipendezwi kabisa. Wanadhani ni juu tu ya kuwa zuri, kufanya kazi kwa bidii na kuunga mkono mfumo. Mfano wa pesa ni mfano zuri wa jinsi Yesu anaficha vitu. Ni maarufu sana. Inatumika kukuza uchoyo, wakati inafundisha kweli kinyume. Sasa, baada ya kutazama video hii, labda umesikia Mungu akizungumza. Wengi wenu hamtafanya hivyo, na tunaweza kumshukuru Mungu kwa hilo pia. Ukiona, labda tutakuwa maadui. Utakasirika na wale wetu wanaomfuata Yesu.
Tafadhali Mungu zihifadhi. Kwa hivyo, kumbuka vitu viwili kuhusu mifano hii. Moja, sio juu ya kupata pesa na ni juu ya kuwa tajiri kiroho. Ni rahisi kama hiyo. Kwa hivyo, wacha tuitumie maisha yetu kujenga ufalme wa Mungu wa upendo hapa duniani tukiwa na wakati. Amina. Tafadhali jiandikishe kwa idhaa hii na bonyeza kitufe kama hiki hapa chini. Asante.